Naam, karibu tena mtazamaji, tuko na Ludpine Awino ndani ya studio ambapo alikuwa anatupatia stori yake kuhusiana na safari yake ya kuishi na ugonjwa wa saratani ya matiti. Umefika mahali ambapo unasema kwamba mkono ulikuwa umefura zaidi, titi limejaa, wengi wanakusaidia wakati huu.
Hiyo wakati nilikuwa sasa mimi sikuwa na otherwise kwa sababu matiti ilikuwa inanuka na kidonda yenye iko hapo kwa nipple yote ilikuwa sasa hakuna, imetoka na yote ni kidonda yote. Haikuwa na kitu. Na usaha sasa inatoka tu. Na huku mkono naye pia siwezi, iko nzito na imefura. So hapo mahali ndo sasa after majirani kunichangishia shuleni, kanisani, ndo nikapata pesa ya kwenda operation. Nikapelekwa operation. So mimi nilivyoenda operation nikasema kama ni hii kitu yani kama kutolewa hii matiti mimi nitapona, afadhali tu itoke mimi nisikie vizuri, cause nilikuwa silali, siwezi kula, uchungu kila wakati, nimemeza madawa mpaka madawa zimezoea na mwili, shindano hata nimedungwa mpaka nikikaa siwezi kaa hivi straight kwa sababu yani huku makalio ilikuwa tu ni shindano kila mahali. Sasa mimi nikaenda nikatolewa hiyo matiti. Kutolewa nikakaa nikafanyiwa drafting. Hiyo drafting ni kutolewa nyama mahali na kwenda kufunika hapo hiyo kidonda. Sasa venye nilifanyiwa hiyo drafting nikakaa kama 1 month haikushika. Tena ikaanza kutoa usaha. Nikarudi hospitali.
Harufu ilikuwa ishatoka ama bado?
Harufu ilikuwa imeisha. Ilikuwa imeisha, mkono tu ndio ilikuwa imebaki kama imefura, but kidonda ilikuwa imefunikwa na hiyo venye ilifanywa drafting. Mi nikakaa 1 month, hii drafting ikakataa kushika. Mi naona tu hapo mahali kumetoboka, kuna shimo, kunatoa usaha. Venye ilikuwa ikitoa usaha, sasa nikarudi tena kwa daktari. Nikauliza sasa tutafanya aje? Daktari akaniambia hii hakuna venye tutafanya, itabidi urudi tena operation. Urudi operation.
Ulihisi vipi ukiambiwa kwamba itabidi urudi tena operation?
Sasa nilikaa nikifikiria, na hapo nilikuwa na stress sana. Kwa sababu kama hiyo operation ya kwanza kitambo nipate hiyo pesa ilikuwa nimechangishiwa, so najiuliza sasa nitaomba nani? Na hapo daktari akaniambia hiyo kwenda kufanya itafanywa na 30,000. Na hapo mahali nilipata kama familia wametumia pesa hakuna. Sasa venye nakaga naishi na bradhangu. Bradhangu akaniambia kulingana na hiyo hali venye uko na usaha inatoka hadi ukivaa nguo tu hata ukiinama tu hivi tayari inatoka, cause ilikuwa ni kashimo sasa iko ndani. So ilikuwa inamwagika tu. Brother akaniambia hapana, acha niangalie mahali nikope hata loan ya 50,000 uende, ukishatolewa hapo tuone venye kutakuwa. Kama hiyo labda ikiachwa kidonda hivyo utapona haraka. Mimi nikamwambia kama utafanya hivyo ni sawa. Hapo mahali anafanya kazi akaenda kwa hawa, kuna hawa majamaa wa kuuza pesa, wakamsaidia. Walivyomsaidia hiyo pesa akanipeleka hivyo tena hosi. Nikaenda nikatolewa. Nikatolewa hiyo nyama ilikuwa juu, kidonda ikaachwa wazi. So kidonda venye iliachwa wazi, nikakaa tena naenda tu dressing, naenda dressing, naenda dressing. Huku naye unajua kuna madawa unatumia, saa zingine hata nakosa hizo madawa kwa sababu pesa hakuna. Nakaa. Lakini sometimes majirani walikuwa wakija kuniona, mtu anaweza niuliza unahitaji kitu chochote, namwambia kuna dawa nahitaji, mtu anaweza kuninunulia, ananiletea. Hivyo hivyo ndo nilisurvive.
Na marafiki zako?
Marafiki zangu pia walikuwa wananisaidia, although mimi nilikuwaga nikiishi Coast, nimesomea huko, but sasa nikakuja huku Nairobi ndo nilijifundisha kushona, nikaanza kukaa huku sasa na bro. Sasa huko kukaa huku sasa nikazoeana na watu, yani watu wa huku kule Coast sasa ni wale wenye tulisoma nao tu.
Kwa hivyo uliishi na watu vizuri.
Sasa hao wenye walikuwa hapa ni tu marafiki tu wenye tunafanya kazi, majirani, kanisani, hivyo tu ndo walikuwa wakinisaidia, cause by that time sikuwa na hata naweza kuoga, kufanya nini.
Nani alikuwa anakusaidia mambo ya kuoga?
Kuoga nilikuwa tunasaidiwa na jirani mmoja, alikuwa ni mama mwingine tu rafiki yangu anaitwaga Jennifer. Alikuwa anakuja Ananiosha,
Aende kazini.
alikuwa haendi kazi, alikuwa na mtoto mdogo.
Mhm.
So yeye ananiosha, ananioshea vitu zangu, vyombo hapo, cause brother pia anaenda kazi.
Mm.
Akirudi jioni anapata kama amefanya.
Mm.
But majirani pia wengine walikuwa wakikuja, mtu akipata kama vyombo ni chafu, nyumba ni chafu, mtu anaingia tu na anaanza kutengeneza.
Mm. Unaishi mtaa gani? Maanake ni mtaa mzuri.
Naishi Dandora.
Aha. Mhm.
So kukakaa ndio kidonda hivi, nikienda dressing, kidonda naye ikakataa kupona. Nikakaa sasa kidonda inaongezeka tu. Kuna vinundu vingine vilikuwa vinafura tu hivyo kando ya kidonda.
Kama blisters.
Ikitoboka tayari ni kidonda chengine. Ikitoboka ni kidonda chengine mpaka kidonda ikafika mpaka hapa juu. Na ilikuwa tu ni mahali padogo huku, ikafika hadi huku.
Mm.
So unajua venye nilifanyiwa operation, after kufanyiwa hiyo ninio, kufanyiwa hivi operation ya pili, niliambiwa nianze chemotherapy immediately, but sikuwa na pesa. So mi nikasema, acha tu nikae, ile siku itapatikana mi nitaanza. Nikakaa nikakaa, sasa kidonda venye kakataa kupona hivyo, inakuwa tu inaendelea.
Mm.
Mkono naye imefura hadi siwezi tembea.
Mhm.
Nikanunuliwa mpaka hii hand sling ya kuweka huku kwa shingo ndo nishikilie, izuie hivi.
Ndio at least izuie.
But hata hivyo nilikuwa siwezi ibeba. Iko kwa mwili wangu lakini sikuwa naweza ibeba. Hata nikitaka kwenda mahali unapata mpaka mtu anisaidia bebe hiyo mkono ndo mimi niende.
Mhm.
Cause mi peke yangu nilikuwa siwezi. Cause nikibeba ilikuwa mpaka natembea hivi, siwezi, ni nzito.
Mm.
Sikuwa naweza.
Mm.
Sasa hivyo ndo nikasurvive. Tena nikatumwa tena ni nini huko kwenda chemotherapy. Chemotherapy ilikuwa inataka test zingine za kutoka Lancet, na test moja ilikuwa ni 15,000.
Mm.
Kupata hii 15 pia imekuwa ni balaa. Sasa majirani tu kunishikilia na kanisa. Majirani wakachukua tu kitabu tu wakatembeza tu kwa mtaa.
Mm.
Wakatembeza, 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 wakapata 10,000.
Mhm.
Kanisani wakanichangishia 5,000. Nikaenda nikachukua hiyo specimen. Ile ile specimen yenye ilitolewa ndio ilikuwa inaenda kupimwa tena. Kuna vipimo vingine hapo ndani ndio nianze chemotherapy ikiwekwa na hii ya kwanza.
Mhm.
Sasa mimi nikaenda, venye tulipata hiyo pesa wakapeleka, nikapimwa.
Mm. Mm.
Penye ilipimwa nikapeleka sasa Kenyatta. Nikaambiwa nitaanza chemotherapy soon, but sikuambiwa soon tarehe ngapi.
Mhm.
Huku bado naendelea tu kuumia.
Mhm.
Ilifika mahali hadi sikuwa sasa naweza hata kutembea. Kwa sikuwa na nguvu, nguvu imeniishia. Alafu hiyo hali ni ngumu, inataka uwe pia na roho ngumu.
Mm.
Cause venye yani kumbuka tu unakosa usingizi, huwezi jifanyia kitu chochote na ulikuwa ukijifanyia.
Yeah.
Yani we tu uko tu hapo tu kama sanamu tu, yani uko tu hapo. Mi nikakaa tu. Kukaa hivyo, hizi pesa zikapatikana sasa kwenda Kenyatta, nikaambiwa hivyo venye niliambiwa soon. Nikapeleka hizo vitu zote. Kufika Kenyatta, tukaambiwa sasa, tukarudi sasa. Unajua nilikuwa naenda tu nikiwasumbua kwa sababu ile uchungu yenye nilikuwa nasikia.
Oh, mtaka matibabu ya haraka haraka.
Na nilikuwa nataka tu ianze kwa sababu mimi nilikuwa nimechoka, shindano nimedungwa mpaka hata nikiona hiyo shindano nasema tu hata afadhali acheni leo ikae. Nikae tu nilie. Lakini brother yangu alikuwa ananiambia sasa wewe ukilia asubuhi, mchana, wewe unalia, usiku unalia, hiyo ni maisha gani?
Mm.
Ilifika mahali sasa before nianze chemotherapy ikabidi niende nilazwe.
Mm.
Nikalazwa Kenyatta kwa sababu nilikuwa hata siwezi sasa. Siwezi hata kutembea kutoka hapa mpaka pale.
Mm.
Ni mpaka yani mtu tu anisaidie. Hata nilikuwa nikienda OC mpaka walete pikipiki wanibebe. Hata kama nitapanda mimi peke yangu. But nilikuwa nikipanda mpaka mtu anishikilie ndo tuende. Hapo naye brother yangu akasema, hii hali sasa imekuwa ni ngumu. Hata yeye mwenyewe alikuwa anaona tu ni kama yani aliona ni kama nimeenda, yani si mimi siko mtu tena.
Mm.
Nikapelekwa kulazwa. Kulazwa kule kukaa OC, hapo sijaanza chemotherapy. Kukaa OC nikakaa kama wiki moja.
Mm.
Lakini kukaa kuna siku nilikuwa tu niko hapo kwa kitanda. Huyu jirani wangu mwenye alikuwa yuko huko akafa.
Mm.
Akakufa asubuhi. Huyu mwingine akakufa kitu saa 10. Usiku tena mwingine akakufa. Mimi nikasema, mimi nikaona tu ni kama mimi ndo kesho yake mimi ndo naenda.
Mm.
Nikawaambia tu mimi nitoleni, hata kama niko mgonjwa hivyo, mimi nitoleni, Mungu amejua.
Mm.
Cause nilikuwa na uoga.
Nilikuwa naona hadi mimi nakufa hapa, yani venye watu wanakufa, yani ward watu wanaweza kufa hata watano. Unajiuliza, mimi kwani mimi nitaninio kweli? Hapa sioni mimi nikitoka nikiwa mzima. Sasa brother yangu akaniambia unatoka hosi na hii hali yako unaenda wapi? Na mimi unajua naenda kazi. Na nyumbani hakuna mtu, ni wewe. Namwambia mimi acha tu nitoweni niende. So venye nilimwambia nitoe, na hiyo wakati pia ananiambia hana pesa kwa sababu hizo madawa zenye nilikuwa natumia amekopa maloans, mamangu amekopa, majirani, hadi nyanyangu ushago alikuwa ananiuzia mbuzi, ng'ombe.
Anadaiwa.
Imefika wakati sasa zimeisha. Hakuna. Hata ukipiga simu unaona ni kama watu wamekuacha, lakini hawajakuacha, ni ile hakuna. So ikaninio nikakaa nikakaa nikatolewa hosi. Hapo ilikuwa inahitajika 50,000. But mamangu anafanyaga EPZ. Yeye ndiye alienda akachukua hiyo loan, akatuma, nikatolewa hosi. Venye nilitolewa nikaanza chemotherapy sasa, nikiwa sasa kwa nyumba. Sasa napelekwa na ninio hiyo chemo. Sasa hapa kwa chemo ndo kumekuwa na challenge. Chemo imefika wakati sasa chemo ukienda inahitaji unaambiwa uende ukapigwe echo, uende CT scan ya chest, uende CT scan.
Yaani mambo mengi.
Mambo imekuwa ni mengi. Sasa ukienda CT scan ya chest peke yake ni 10,000. Ukiweka na ya stomach ni 20 na unaambiwa umetumwa hizo.
Na ni mara ngapi kwa wiki?
Nilikuwa tu ni unaenda tu once in a month. But sasa unajua ukienda clinic mpaka upime damu. Kupima damu nilikuwa na, yani napimaga damu na 4500. Alafu uweke pesa ya consultation. Alafu tena uweke tena umetumwa hizo vitu za kupima za 20,000.
Kwa hivyo unasema kwa mtu ambaye hana pesa anapitia ugonjwa kama huu ni vigumu sana.
Ni vigumu sana, na hata kulingana na hiyo hali, kulingana na hiyo yani hiyo hii matibabu, kama hauna yani watu wenye wamekushikilia hata unaweza kufa. 'Cause si rahisi. 'Cause mimi nikiendaga clinic huwa naenda, nikirudi naulizwa leo wamesema aje.
Wataka kujua kama unapona.
Leo wamesema aje, kwa sababu imefika wakati sasa watu hawana. Ni ile tu unasema tu acha mimi niende, ile mwenye ataona tu atanisaidia, itakuwa ni hivyo. Sasa hapo kemo nikaenda kemo ya kwanza, bado nimesimamiwa tu na hao majirani, kazini, na hao tu. Mimi hadi shuleni mwalimu wetu mkuu alikuwa akinichangishia ikifika kama naenda kemo. Sasa kemo ilikuwa ukienda unajikuta hata madawa zimefika 30,000 na mimi sina NHIF. Na hizo madawa inafaa niekewe. Sasa unapata hizi madawa lazima zinunuliwe ndo niekewe.
Na kwa sasa Ludpine, naona kwamba mkono umeacha kufura, naona kama uko sawa. Umeambiwa kwamba umepona kabisa ama imekuwaje?
Kwangu mimi sahii bado sijapona kabisa, kwa sababu ni kidonda imepona, lakini ndani bado haijapona. Kidonda imepona na nje.
Na saratani yenyewe?
Saratani yenyewe bado haijaisha. Bado naendelea na kemo. Hata sahii naenda kwa kemo ya 6 na bado kuna bado nitaendelea na matibabu, nimeambiwa for 2 years. Bado nitakuwa naendelea na matibabu mpaka ile siku wataangalia waona hii ugonjwa mahali penye imefika, kama imeisha ama kuna kitu naweza fanyiwa tena.
Kwa hivyo sasa shida yako kubwa ni nini kwa wakati huu ambao unakumbana nayo?
Sahi shida yangu kubwa tu ni hiyo matibabu. Alafu venye hiyo matibabu imekuwa, yani hali imekuja imekuwa ngumu. Hadi nyumbani unapata sasa venye watu wako na maloans, brother ako na loans na mimi ndo namtegemea. Saa zingine hadi tunashindwa hadi kulipa hiyo nyumba. In fact kama naenda clinic, hiyo pesa ya kulipa nyumba ndo waga naenda na kupima damu. Sisi saa zote tunaendaga tunaongea na agent, tunamwambia ngoja tutakutafutia, acha yeye aende hospitali mwanzo. Because agent pia alikuwa shajua mimi ni mgonjwa.
Naam, pole sana Ludpine, lakini naona kwamba wewe kidogo uko strong kiasi cha haja.
Unajua sasa hata hosi tukienda unaambiwa unafaa kuwa strong kwa sababu ukilegea hii ugonjwa si rahisi.
Strong. Hawezi pigana nayo.
Si rahisi. Sasa unaambiwa jipe moyo na uombe Mungu atakusaidia.
Na Ludpine, labda nitakupatia fursa ya kipekee ya kuweza kusema nambari yako kwa watazamaji iwapo haujali, ama tukuwekee nambari yako katika mtandao wa YouTube kupitia Citizen TV Kenya, endapo mtazamaji yoyote ambapo atakuwa ameguswa na kile ambacho kinakutokea kwa hivi sasa akuchangie mbili tatu, at least kidogo kidogo hujaza kibaba.
Pia hiyo nitashukuru.
Na unaweza sema nambari yako kwa TV? Ni 07
0799 45 65 28
079945.
45 65 28.
Aya, kwa yule yoyote ambaye angependa kumchangia Ludpine kidogo, tunasema kidogo kidogo, haba na haba hujaza kibaba, ili pia Ludpine apate kusikia vizuri, maanake anasema kwa hivi sasa saratani yake iko 9% kama sijakukosea.
Josephine.
Kwa hivyo ni msichana ambaye amejipatia nguvu na anatuhakikishia kwamba ataweza kushinda dhidi ya saratani hii ya matiti, mtazamaji. Kwa hivyo tunakutakia kila la heri Ludpine. Na kwa hivi sasa mtazamaji, kama nilivyokuarifu ni kwamba katika